Kwa majina naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania, TWCC. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana TanTrade kwa kutushirikisha kikamilifu katika maandalizi ya maonesho ya Sabasaba mwaka huu, na hata miaka mingi wamekuwa wakitushirikisha, lakini tumekuwa wadau wakubwa kwenye maonesho haya. Na sisi kazi yetu kubwa ni kuwezesha wanawake kushiriki, wanawake kuanzia wale wenye biashara kubwa, biashara za kati, lakini pia na wale wajasiriamali wadogo. Na maonesho haya yamekuwa na chachu kubwa, au niseme kwamba tumekuwa tukipata matokeo makubwa sana kupitia maonesho haya, kwa sababu kila mwaka tumekuwa tukiona washiriki wengi wanapata masoko ya uhakika, na unaona kabisa mwaka unaofuata hawashiriki tena kwa sababu tayari wanakuwa busy na kuhudumia wateja wao. Kwa hiyo sisi kwetu maonesho haya yamekuwa ni jukwaa kubwa sana niseme, kwa sababu pia ni maonesho ya kimataifa, yanasaidia wajasiriamali kupata masoko, kubadilishana uzoefu, lakini pia kujifunza. Kwa hiyo sisi tutachofanya au tunachofanya sasa hivi ni kuwatangazia wajasiriamali wetu. Tumeshawatangazia, wanafahamu na wameshaanza kujiandikisha, na niseme tu kwamba kwenye baada nadhani ya wiki mbili zijazo tutakuwa banda letu tayari limejaa kwa ajili ya ushiriki wa mwaka huu. Na niendelee tu kuahidi TanTrade kwamba sisi tutatangaza sio tu kwa ajili ya wajasiriamali wetu kushiriki au wanawake peke yake. Kazi yetu pia ni kutangaza maonesho haya makubwa kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ni faida kwetu wote, Watanzania wote ambao tunafanya biashara. Lakini tu niseme hata mjasiriamali ambaye amewakilisha hapa kutoka EOTF ambaye pia ni mwanachama wetu, ninafahamu ameweza kukua pia kupitia maonesho haya. Kama atapata nafasi pia atazungumzia. Kwa hiyo Sabasaba sisi kwetu tunaona ni maonesho makubwa kwa Afrika na tunayatumia kikamilifu kwa sababu tunaona umuhimu wake. Nchi nyingi kutoka nje zinazoshiriki zinakuja tu sio kutangaza biashara zao, lakini pia wanatafuta bidhaa za kununua kutoka Tanzania. Lakini pia mwaka huu tutakuwa pia na wanawake kutoka nchi mbalimbali ambao watakuja kutembelea maonesho haya. Tuna request pia kutoka nchi kama Malawi, Zambia ambao watakuja kutembelea kuona nini ambacho Watanzania wanawake wanazalisha kuweza pia kununua na kufanya nao biashara. Nichukue nafasi hii kuwashukuru tena sana TanTrade, lakini pia Wizara yetu ya Viwanda na Biashara kwa kuratibu vizuri maonesho haya kila mwaka, na kama nilivyosema tunaahidi ushiriki wetu kikamilifu kama kawaida. Asante sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Agatha Liza, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni inayoitwa Seasoning Palette au Toby Product, kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na karanga. Tumekuwa washiriki wa Sabasaba kwa muda mrefu na nimefurahi kushiriki kikao hiki siku ya leo. Niwashukuru sana TanTrade kwa kutujali sisi wajasiriamali au wazalishaji wa kati au wadogo. Kwa uzoefu niliokuwa nao kutokana na maonyesho haya ya Sabasaba, kwangu mimi imekuwa ni sehemu ya kupiga hatua moja kwenda nyingine kila wakati. Kwa kutumia majukwaa tofauti ambayo yanasapoti wajasiriamali, nitaongea kwa niaba ya wajasiriamali na kwa niaba ya jukwaa ambalo huwa linanisapoti kuweza kushiriki katika maonyesho haya. Nimepita TWCC, mimi ni mwanachama wa TWCC, wamenilea, nimekuwa EOTF, nimelelewa pale kibiashara na ndiko sehemu ambayo imenifanya pia mpaka leo kuonekana kwamba nina uwezo wa kuja kuzungumza kwa niaba ya wajasiriamali wenzangu. Maandalizi haya ya Sabasaba niwatie moyo wajasiriamali wenzangu au wafanyabiashara, especially wale wakina mama wenzangu wenye biashara ndogo ndogo. Alichokizungumza mkurugenzi wa TanTrade inatupa moyo kuona kwamba tutakaposhiriki mwaka huu tuna uwezo wa kufanya kazi zaidi, kutengeneza network zaidi. Serikali hii inajali. Tunaona ni namna gani mnachukua hatua initiatives kutokana na mazungumzo yanayotokana na maonyesho yaliyopita kuendelea mbele. Hapo katikati mlituandalia kitu kizuri kinachoitwa Penda cha Kwetu, Nunua Bidhaa za Tanzania. Lile lilikuwa ni jukwaa kubwa, ilikuwa ni mara ya kwanza mimi kushiriki. Mwitikio haukuwa mkubwa vile, lakini tumeona impact. Kwa hiyo kwa kupitia mambo kama hayo, jinsi ambavyo ninyi mna uthubutu wa kutukutanisha hata na mataifa mengine kama ambavyo mmesema mnalenga kuwa na nchi zingine 30. Sisi inatupa nguvu kwamba tunaweza.
Kuangalia upande mwingine wa dunia wanafanya nini na sisi tuweze kufanya. Tunajifunza, tunakomaa kupitia njia hiyo, kwa sababu sio rahisi kumbeba kila Mtanzania kumpeleka katika hizo nchi ambazo zinaweza kushiriki. Lakini wanapokuja kushiriki maonyesho wakaona na wengine wanafanya nini, ni njia nzuri sana ya kuweza kutengeneza mtandao wa biashara na kukomaa katika kujua kwamba okay, tunapoona nchi fulani inaendelea, kumbe hata sisi tunaweza kufanya hivyo, na ikafika wakati mwingine pia labda na sisi Watanzania tukaalikwa katika maonyesho ya nchi zingine kama wale wanavyokuja, tukaenda pia kule kuonyesha ushindani wetu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nimefurahi sana kuona maandalizi ya Sabasaba mwaka huu yameanza mapema na tulipewa taarifa mapema sana, especially EOTF wametuandaa toka mwezi wa 3 kuhusu mabanda, na mpaka sasa tumeshamaliza habari za kuongea kuhusu mabanda. Kwa hiyo wale ambao wanaendelea kujiandikisha kama ambavyo amesema mkurugenzi wa TWCC, wasibaki nyuma. Wakina mama wanaweza, vijana wanaweza kufanya vitu vizuri sana. Watanzania tuna bidhaa nzuri sana, tunaweza kushindana na soko la nje, lakini pia unaweza kushindana na mjasiriamali mwenzio ambaye anafanya jambo kama wewe ambalo unalifanya. Usisite kuhudhuria, usisite kushiriki wewe kama mjasiriamali, ili basi kutengeneza network na kujijua position yako ikoje. Once again, thank you so much TanTrade, TWCC walezi wangu, EOTF kwa kunipa nafasi hii ya kuja kuongea kwa niaba ya wajasiriamali wenzangu, lakini zaidi pia Seasoning Palette, Toby Product. Tutakuwa na mambo mazuri sana, bidhaa nzuri ambayo mnaifahamu, bidhaa ya karanga. Mtakapotembelea bidhaa maonyesho ya Sabasaba mtakuja kujionea zaidi. Kila wakati tunajaribu kuweka vitu vya kuwafurahisha wateja wetu, watumiaji wetu. Karibuni sana.